Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Na ripoti kutoka hapa kijiji cha Dudie, kata ya Ari, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Nyuma yangu unapoona hivi sasa, usiku wa kuamkia leo, kuna tukio la mauaji limetokea katika eneo hili ambapo mwanaume mmoja mwenye umri wa anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 50 ameuawa kwa kukatwa mapanga na mwanaume ambaye anamtuhumu kuhusika na mahusiano na mke wake. Na tunaambiwa kwamba kabla ya kutekeleza tukio hili alikuwa akitoa taarifa kwamba yule mtu ambaye nilikuwa nikimtafuta nyakati zote basi nimempata. Tunaambiwa kwamba alikuwa akitumia simu ya mke wake kuwasiliana na marehemu, akichati kwamba akijifanya yeye ndiye mwanamke na kumuita marehemu mpaka eneo hili, na ndipo akatekeleza mauaji haya. Ayo TV tumefika hapa kuzungumza na wananchi na tusimulia ilivyokuwa siku ya tukio na kabla ya kutekelezwa kwa mauaji haya, na tunaambiwa kwamba muhusika wa tukio hili aliweza kutoa taarifa kwamba nimetekeleza hili na sababu akaweza kuzieleza. Karibu tuwasikilize mashuhuda hawa.
Mimi naitwa kwa majina yangu naitwa Francis Jovita Alami, ni mwananchi katika kitongoji cha Meras, lakini pia ni mwenyekiti wa CCM tawi la Dudie. Tukio hili ni tukio ambalo kwa ujumla tumelichukulia kwa masikitiko makubwa, ukizingatia aliyeuawa ambaye ametangulia mbele za haki kwa sasa ni kiongozi wa serikali ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji cha Dudie. Kwa hiyo sisi kama wananchi, kama viongozi wa chama pia, kwa sababu anatokana na chama chetu cha Mapinduzi, tumelichukulia kwa uzito mkubwa, lakini pia kwa masikitiko makubwa. Na nilipofika hapa kwa ujumla, nilimkuta tu marehemu akiwa chini, akiwa amekatwa mapanga, ana majeraha kichwani, miguuni na mikononi. Sasa ilikuwa ina yani bila kumuuliza mtu, ilikuwa inaonyesha kwamba ni mtu aliyeshambuliwa kwa chombo chenye ncha kali.
Kwa maneno labda na taarifa wanasema tatizo ni nini? Kuna ugomvi ama shida ilikuwa ni nini?
Wanavyosema kuna mtu ambaye alikuwa anamtuhumu kwamba anatembea na mke wake, na baada ya kutekeleza hili alimpigia mwenyekiti wa kitongoji cha Meras, kitongoji ambacho ndio alikuwa marehemu, kwamba amemjulisha mwenyekiti wa kitongoji hiki kwamba bwana, mimi nimemaliza kazi yangu, yule mtu aliyekuwa ananisumbua siku nyingi leo nimetimiza yale ambayo nimekusudia. Kwa hiyo haya ni maelezo ambayo nimeyakuta watu wakiyazungumza kwamba, na hata mwenyekiti wa kitongoji alipokuwa anahojiwa na jeshi la polisi, naye alieleza hivyo kwamba alinipigia simu saa 3 na dakika ambazo sitazikumbuka vizuri, lakini maneno ya kwanza aliyomwambia ni kwamba bwana, kazi niliyokusudia kwa ajili ya yule mtu anayenisumbua siku zote nimemaliza, nimekamilisha. Kwa hiyo wewe nisaidie. Sasa mwenyekiti wa kitongoji anasema nikamwambia nikusaidie nini? Basi maendeleo ya mazungumzo yao sasa siyakumbuki vizuri.
Anasema huyo mtu alikuwa anamsumbua nini?
Anatembea na mke wake. Anasema anahisi anatembea na mke wake, amekuta meseji kwenye simu, ndio maana akaamua kumchatisha ili aje. Akasema mara ya kwanza alimchatisha wakutane kwenye shamba la Patrice, lakini siku hiyo bwana hakuonekana. Siku ya pili ndio jana, wakati anamchatisha yeye mwanaume kwamba amejifanya kama mwanamke, kwamba tukutane miombo mitatu. Sasa nafikiri walivyokutana yaliyoendelea ndio hayo. Hayo ni maelezo ambayo alikuwa anatoa mwenyekiti wa kitongoji kwa jeshi la polisi. Pia labda niseme kuchukua sheria mkononi ni kinyume na utaratibu wa kisheria. Kama wanaume, kama binadamu, tuwe na subira, maana haya ambayo yamefanyika si jambo jema sana, lakini pia hata sisi wengine tujaribu kuona kwamba mazingira tunayotembea, tusikubali kuwa kwenye mazingira hatarishi kama haya, kama kuna ukweli. Lakini hiyo sasa sisi hatujui, ila neno moja la msingi ninalo lisema kwamba tumeuchukua msiba huu kwa masikitiko makubwa kama wananchi, kama majirani, lakini pia kama kiongozi wa chama, kwa niaba ya chama Imeniuma sana sana, ni jambo ambalo kwa kweli litaendelea kutuumiza. Labda nitoe ushauri wangu kwamba vyombo vya ulinzi na usalama viweze kuangalia hili, kwa sababu hili leo limefanyika hapa, litaendelea kufanyika na maeneo mengine. Lakini habari nilizokuta mimi watu wakizungumza ni kwamba alimuita mke wa marehemu akamleta mpaka hapa, akamuonesha kwamba mtu wako huyu hapo, kama atakufaa kwa chochote ondoka naye. Lakini baada ya hapo kwa kweli sidhani kama alijulikana alikokwenda.
Kwa majina naitwa Daniel Male, mwenyekiti wa kijiji cha Dudie. Tukio kama hili mimi nilimsikia saa 4 ya usiku baada ya ndugu wa marehemu Faustini Mlundi amenipigia kwamba kuna tukio hili limetokea katika kitongoji cha Merhas, lakini wakati huo niko nyumbani, nikasema ngoja nitafute usafiri wa bodaboda, ndipo nikajitahidi kuja hapa, lakini nimefika watu walijaa, na hatimaye nikamwona marehemu amefunikwa na makanga. Na baada ya kuona hilo nilisikitika sana, na marehemu katika enzi ya uhai wake ni rafiki yangu, kabla hajawa kiongozi na mimi sijawa kiongozi, ni rafiki yangu sana. Tuliishi kwa amani hadi baadaye tukawa viongozi, lakini tulikuwa tunaishi vizuri. Lakini tukio kama hili nalichukulia kwa majonzi makubwa na kwa masikitiko makubwa, kwamba ndugu huyu jamii yake yote, familia yake inamtegemea. Wananchi anaowaongoza, ile jamii anayoiongoza inamtegemea. Ni mtu muhimu sana katika jamii. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa tu ushauri kwamba matukio haya yanapotokea, wananchi wangu wasijichukulia sheria mkononi. Pale inapotokea basi watoe taarifa na taarifa hiyo kuifanyia kazi kwa msaada zaidi. Inasikitisha sana na inatupa majonzi makubwa. Si familia tu na wanandugu na jamii anayoongoza kama kiongozi.
Pengine matukio kama haya ama kesi kama hizi zimeshawahi kuletewa kwamba marehemu anakuwa anahusishwa na matukio kama haya?
Sijawahi kuletewa kesi kama hii hata mara moja, isipokuwa tu kusikia tu kama hili ambalo wanasema la mwezi wa 11 kwamba marehemu anatembea na mke wa mtu mmoja anaitwa Teofili Bakari. Nimesikia tu lakini sikuletewa kama kiongozi, lakini pia sikuhusishwa hata katika kumaliza jambo ile, liliisha kwa muda mfupi.
Marehemu anakadiriwa kuwa na umri gani?
Marehemu nakadiria kuwa na umri wa miaka 50. Katika kwenye simu nikawa nasikia ni hili la kuhusika na mke wa mtu, lakini mazingira inaonesha hii ni ukatili, hii ni chuki aliyokwisha nayo kwa kitendo kilichotendeka kabla. Kwa sababu hii inaonesha, mimi kwa mawazo yangu, kama wanavyochatishana, hii ni kama hasira ilishamjaa na sio maeneo ya kusema labda alimkuta kwake.
Hakumkuta nyumbani kwake.
Hii inaonesha kabisa hakumkuta kwake, kwa sababu umbali wa kutoka hapa mpaka nyumbani kwake ni zaidi ya mita 400.